Fred Matiang'i sisi hatujajua kama anauliza urais kwa sababu hajasema uwazi ya kwamba kama anauliza urais.
Hajakutana na Wakisii atawaeleza
Yeye hajakutana na Wakisii awaeleze. Sisi tumekuja kukutana na wao kwa sababu wametuita wajue serikali inaendelea namna gani, maendeleo watapataje, na ndio kwa maana tuko hapa.
maneno ya maendeleo
Maneno ya Fred Matiang'i, kama anataka kusimama rais, yeye ako na jukumu, ako na haki ya kusimama urais, na kila mtu atasimama urais.
ni haki yake.
Hata Nyachae alisimama urais, wengine Wajackoyah walisimama urais, ni jukumu lao. Hata mimi huko mbele nitasimama urais, lakini kwa sasa ni maendeleo kwanza.
Ya leo tumekutana kama jamii ya Omogusii tukiwa watu takriban 3,000 katika hii hoteli yetu ya Camel Park hapa Kisii, na ni viongozi ambao wamekuwa drawn from kutoka 45 wards zetu za Kisii County, wakiwa tukiwa na viongozi wa kanisa, viongozi wa masoko, viongozi wa bodaboda, viongozi kutoka sehemu mbalimbali za katika uongozi wetu wa Kenya hii. Na nia yetu kuu ilikuwa kukutana na kufanya ile tunaita stock report ama mid-term report and review. Tumeangalia tangu serikali hii ingie uongozini kutoka 2022 hadi saa hii 2025, ni nini ambacho kimefanywa Kenya hii na haswa ambacho kimefanywa Kisii hii. Na of course tumeweza kutaja maneno ya barabara ambazo zinajengwa hapa sehemu zingine. Tumeweza kutaja maneno ya hospitali, maneno ya SHA, tumeweza kutaja maneno ya agriculture na impact kwetu hapa. Alafu wananchi of course wamekuwa pia wakitueleza kwamba hata kama sehemu hii imejengwa barabara, kuna sehemu hazijaguzwa hivyo hivyo, na ndiposa tukakutana, wakatueleza kwamba sasa tunataka tujue ni njia gani nyinyi kama viongozi mmepanga kuleta hayo maendeleo katika hizi sehemu zingine. Kwa mfano kuna constituency mbili tatu ambazo kidogo ujenzi wa barabara haujaanza. Lakini pia wanasema kwamba kuna yale mengi ambayo yamefanya. Unapata pengine kuna maneno kama ile ya housing ambayo inafanywa kule, kuna maneno pia vile nimesema maneno ya SHA na maneno kama hiyo. Na pia tumewahamasisha wenzetu hapa juu ya hela za serikali za mkopo ya kuanzisha biashara kama zile hela za Nyota, kama zile hela za Uwezo Fund ambazo vikundi zinajiweka pamoja, vijana ambao wanapewa hizo hela, zile ambazo sasa zinapatikana katika zile corporations za serikali kama KDC na zingine. Tumewahamasisha, tumeeleza kwamba wanaweza pia fanya hiyo application na waweze kupata. Tumezungumzia pia haswa maneno ya siasa zetu, tukasema kwamba hatuwezi zungumza wakati huu juu ya siasa za 2027 kama hatujazungumzia juu ya maendeleo wakati huu. Na wenzetu hapa wamesema kwamba wanakubaliana na demokrasia ya kila mmoja kusimama kiti, ikiwemo hata ndugu zetu kutoka hapa, lakini kusimama kwa wenzetu hakuwezi zuia maendeleo kuja hapa. Na ndio maana wamesema kwamba wao wanataka kushikilia serikali iliyopo, kwa sababu kura na maendeleo haziwezi enda, I mean, kura na maendeleo ni tofauti. Kura iko 2027, maendeleo ni sasa hivi. Kwa hivyo wenzetu hapa wametueleza kama viongozi tuwaongoze waweze kujua vile maendeleo kwao inaweza fika, kwa sababu hatuwezi kuwa tunapiga tu siasa ya mdomo peke yake. Na wameomba Mheshimiwa Rais aweze kuwatembelea ama wao wamtembelee, wamualike kirasmi ya kwamba aje hapa Kisii azindue miradi ya maendeleo, kwa sababu wanamtambua kama rais wa Jamhuri ya Kenya na wanatambua kazi yake na wameiona kwingine, wameiona ingine hapa, na wanajua kwamba akija hapa maendeleo yataweza kuonekana kila sehemu. Kwa hivyo hatukuwa na maneno ya siasa hapa kwetu, ilikuwa siasa tu ya stock check na maendeleo peke yake, na viongozi wengi wako pamoja na sisi. Tuko na mheshimiwa kutoka West Mugirango, Steve Mogaka, mbunge pia wawakilishi wa wanawake kutoka Nyamira County, Mheshimiwa Jerusha Momanyi, commonly hapa kwetu tunamuita Ntogoro. Nafungua macho ya maendeleo. Tuko na treasurer wa chama cha UDA na ni mbunge wa Kitutu Chache North, Mheshimiwa Japhet Nyakundi. Alafu tuko na mama wa county ya Kisii County, Mheshimiwa Doris Donya. Alafu tuko na Mheshimiwa Alpha Miruka anaendelea kupanga kazi watu kule, ndio huyu alikuwa anapanga kazi kule na yeye amefika hapa, na viongozi wa diwani wengi, viongozi wa kanisa na viongozi wa masoko, viongozi wa bodaboda, takriban tuko watu 3,000. Wananchi kitu wametueleza hapa kwamba wametuambia kwamba walikuwa wananunua mbolea shilingi 7,000. Sasa hivi wananunua mbolea shilingi 2,500. Wanasema hiyo Kwa hiyo serikali imewashughulikia na inafanya kazi. Changamoto tu ilikuwa na walitaka tu clarity, ilikuwa hii maneno ya capitation ya wanafunzi, na tumewaeleza kwamba hakuna hela za capitation ambazo zinapotea. Wanafunzi, serikali itaendelea kugharamia na ku make sure kwamba watoto wetu wako shule. Pia wametueleza kwamba kulikuwa na bima ile ya kitambo ambayo ilikuwa inaitwa NHIF. Wakatuambia kwamba wakati huo kitambo kulikuwa na challenge kidogo, ilikuwa inalipa kitanda peke yake 18,000, 1800, hivyo namna hiyo. Sasa hivi wengi wametueleza kwamba wameenda hospitali, especially zile level kama zile level ambazo zinafaa zinafanya operation na hiyo kazi nyingine, wameenda wengine wamelipiwa hadi milioni 1, wengine 500,000. Kwa hivyo hatujapata sana maneno hayo ambayo tunayasikia. Wanasema kwamba walikuwa wananunua gorogoro moja ya mahindi wakati serikali ya kitambo ilikuwa shilingi kama 150 ama 200, 250 actually. Saa hii wanasema ni 100. Saa hii ni ngapi? Wengine wanasema 100, wengine wanasema 80. So wanasema kwamba gharama kidogo ya chakula imepungua kidogo. Kuna changamoto kidogo, wanasema wanajua serikali itashughulikia, lakini wanashukuru serikali kwa ile milestone ambayo imefanya, na wanaiambia wako pamoja na William Ruto. Hapa ni Kisii, lakini wanasema maendeleo kwanza, siasa kando, na ndio maana wako pamoja na William Samoei Ruto. Ama nyinyi mnasema namna gani? Sasa center ambayo inajengwa hapa ni ya shilingi bilioni ngapi? Bilioni 3. Na contractor amelipwa a percentage, lakini amelegea kwenye kazi na sasa hivi anafutwa kazi. Tunatafuta contractor mwingine ambayo kandarasi tena itangazwe, lakini hela ziko. Kwa hivyo hiyo sio challenge ya rais wa jamhuri, ni challenge ya mvivu ambaye amepewa kazi na atafukuzwa, na mheshimiwa rais atarudi hapa kuhakikisha kwamba contractor anaendelesha, although ako kwa site lakini ako slow, but amepewa ultimatum, asipofikisha mahali fulani within a certain period of time atafurushwa. Hiyo ingine wamesema ya kwamba barabara ya Keroka ati imesimama, haijawahi anza. Ndio hiyo sasa, wananchi wanaomba waende kutembelea rais waombe. Hakuna barabara ya Keroka na Kisii ambayo imewahi kwama kwa sababu haijawahi anza, haijawahi ama imeanzwa, ni maintenance inafaa kufanywa, na wananchi wanaomba kwamba waketi na mheshimiwa rais ndio hiyo barabara ikuwe dual, lakini huwezi sema imekwama, yete haijawahi anza bwana. Pia nyinyi kweni fair bwana, tunaenda kuomba bwana, tunaenda kuomba, hatujasema imekwama. Asante sana Mheshimiwa Nyakundi. Okay. Lakini nimekueleza kwamba there was a cash crisis kidogo because usually there is a window period wakati budget imepitishwa. Tumesikiza lawama za, I mean, malalamishi ya walimu na mashule, na tumewahakikishia kwamba within this period, na waziri wa education alisema wakiwa likizoni wakati huu within this period, na baada ya kupitia vile tupitisha budget nyingi including pending bills zitaanza kuwa sorted gradually. Ikumbuke kwamba pesa hazipatikani mara moja, ni kidogo kidogo. Hata wewe ukilipa fees shuleni, unaenda shule unapeana 10,000, unawaambia kidogo niongezee mwezi mmoja, nitaongeza ingine. Hata hivyo serikali inafanya hivyo kwa sababu mahitaji ni mengi. Kwa hivyo maneno ya capitation ya shule itawekwa levelized. Hakutakuwa na changamoto wakati shule zitafunguliwa Septemba, hata mwaka ujao hakutakuwa na changamoto. Asante bwana, asante bwana, hiyo ni enough. Wacha Nyakundi azungumze dakika moja.
Asante sana wanahabari. Tumekutana hapa kama viongozi wa hapa Kisii, viongozi mbalimbali, tuko na machief, tuko na watu wa bodaboda, watu wa soko, mapasta, ili tuweze kujadiliana kama watu wa Kisii ama watu wa Gusii kwa miaka miwili ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, tumefanyaje kama watu wa eneo hili? Na kwa kweli wananchi wameridhika kiasi na yale mambo ambayo Mheshimiwa Rais amefanya kwa eneo hili letu la Kisii, kwa sababu kuna yale mabarabara ambayo yalikuwa yamekwama kwa miaka mingi, yengine yalikuwa yamekwama kwa zaidi ya miaka 10. Mingi zao hizo barabara zimeanza. Kuna ile cancer center ambayo kwa miaka mingi ilianzishwa na gavana aliyepita, Gavana Ongwae, ambaye ilikuwa imekwama kwa miaka mingi. Hiyo cancer center imeanza, ingawaji yule contractor ambaye yuko pale hayuko kwa kasi vile vile tunategemea, lakini pesa zote amelipwa. So kuna yale mambo kama maneno ya mbolea ambayo imepunguzwa bei. Wananchi wanataka ile mbolea iweze sasa kufika kwa constituency mahali iko, zingine iko kwa town, itoke town iende kwa constituency, ziende kwa ward level ili waweze kupata mbolea kwa haraka. Kuna mambo ya stima ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia takriban bilioni 3.3 Ili iweze kusaidia wananchi wa eneo hili la Kisii waweze kupata stima, kwa sababu ukiangalia kwa kaunti nyingi zaidi, kwa zile kaunti ambazo ziko chini sana maneno ya stima, ikiwemo hii Kisii, ndio ile kaunti ambayo iko chini zaidi kwa maneno ya stima. Kwa hivyo tumejadiliana kwa uwazi sana mambo mengi, mambo ya masoko ambayo yanaendelea katika constituency zote, na tumeridhika ya kwamba constituency zote za hapa Kisii kuna soko moja, mbili ama tatu ambazo zinaendelea, na wananchi wa eneo hili pia wanashukuru kwa sababu Mheshimiwa Rais na naibu wake na Mheshimiwa Raila Odinga kushirikiana pamoja, na tumeona matunda mengi. Tuko na mawaziri kutoka hapa, tuko na PS kutoka hapa, tuko na Solicitor General. Ingawaji tuko na hao, bado wanaomba ya kwamba waweze kupata watu wengine zaidi wawekwe katika ngazi tofauti tofauti za serikali.